Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ametoa pole kwa wazazi wa mtoto Grayson Kenyenye aliyeuawa na watu wasiojulikana, huku akiwataka wazazi au walezi kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto wao. Tukio hilo limetokea Ilazo Extension jijini Dodoma Disemba 25 mwaka 2024 wakati mfanyabiashara huyo Zainabu Shabani maarufu kama Jojo alipomwacha mtoto huyo nyumbani kwa rafiki yake wa kiume ambaye ni ofisa uvuvi Mtwela ajulikanaye kama Hamisi Mpete. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Dodoma George Katabazi, tukio hilo lilitokea Disemba 25, 2024 saa 1 asubuhi ambapo Mpete akiwa na mama wa mtoto huyo Zainabu walibaini mtoto huyo kauawa baada ya kurejea kutoka matembezi. Na kwa taarifa zaidi zikisema walimkuta mtoto huyo akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na shingoni amekatwa na kitu chenye ncha kali. Katika tukio hilo ni kwamba mama wa mtoto huyo alimwacha chini ya uangalizi wa dereva bodaboda aliyejulikana kwa jina la Kevin Gilbert. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari leo Ijumaa Disemba 27, 2024, Dr. Gwajima amesema wizara yake imepokea taarifa hizo kwa masikitiko na masimanzi makubwa kutokana na mtoto huyo kukatishwa uhai wakati ndo kwanza alikuwa anaanza safari ya ndoto zake za maisha. Endelea kufuatilia Kisa Media, langu jina Amos Makali. Kisa Media, kwa pamojatunaangaza.